Rais Rigathi Gachagua, Rais Ruto ameweka wazi sababu zilizopelekea maamuzi yake, akisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza haitatupilia ama haitambui kwa vyovyote vile masuala yanayohusiana na masuala ya ukabila. Kwa kile anasema vile vile ni masuala ambayo yaliyoonekana zaidi kushambulia na kusambaratisha serikali ya Kenya Kwanza. Ni swala ambalo mwanahabari wetu Mike Kagongo amekuwa akifuatilia mkutano wake Rais William Ruto katika kaunti ya Kisumu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tangu kuondolewa madarakani kwa naibu wake Rigathi Gachagua, kiongozi wa taifa Rais William Ruto aliamua kuwa mnyamavu hadi pale wakazi wa Embu walipoonyesha fedheha dhidi yake wakati wa kutawazwa kwa Kasisi Peter Kimani wiki mbili zilizopita, swala ambalo limesababisha Ruto kufichua kilichojiri. Akizungumza alipokuwa akiwahutubia wakazi wa Kisumu hii leo baada ya ufunguzi rasmi wa kongamano la nne la uongozi barani Afrika, Rais William Ruto ameangazia jinsi utawala wake hautatoa mwanya wowote kwa wale wanaoeneza ukabila, chuki na mafarakano.
Munasema tuunganishe Kenya iwe moja. Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko, na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko waende wapi? Wataenda nyumbani.
Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse katika hoja zake 10 dhidi ya Gachagua alitaja ukiukaji wa katiba, ufisadi na uchochezi. Mbunge huyo alimshtaki Gachagua kwa kutoa matamshi ya kuchochea migawanyiko ya kikabila miongoni mwa Wakenya.
Hakuna jamii itawachwa nyuma tena. Hakuna sehemu itawachwa nyuma tena. Hakuna Wakenya watawachwa nyuma tena. Tutatembea pamoja, sambamba, bega kwa bega.
Pamoja na kuripotiwa kuwapendelea wakazi wa Mlima Kenya lilipokuja suala la kutoa rasilimali kutoka kwa serikali ya kitaifa, Gachagua pia alishutumiwa kwa kuelekeza eneo hilo dhidi ya maeneo mengine nchini. Rais Ruto amesema mageuzi yaliyotekelezwa na baraza lake jipya la mawaziri yanalenga kurahisisha huduma katika sekta nyingi ili kuwahudumia Wakenya ipasavyo.
Nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo?
Alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo mbeleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua.
Matamshi ya Ruto akiwa Kisumu yametafsiriwa kama jaribio la kushawishi eneo hilo kwa mara nyingine, ikihusisha mafanikio yake na kumleta Raila Odinga kwenye serikali yake. Uhusiano wa Ruto na Gachagua umekuwa ukidorora tangu mchakato wa kumtimua Gachagua, huku maafisa wake wote wa usalama wakisemekana kuondolewa siku ya Jumapili. Mike Kagongo, TV47, Nairobi.